Zilako kweli haujaficha, ikiwa gizani unamulika, imekuwa burudani we kufika. Usiniache loli mama, peke yangu nitakata tamaa. Kuna wengi sana wanasema mimi nawe hatudumu daima. Baby, umeniweka moyoni, nimekuweka moyoni. Cheza, cheza, cheza mama, cheza. Baba leo. Sidhani utapenda tena, kweli kupenda lawama. Nenda mwana.
So mwingine anamuita DID mzee mnyama, mtaalamu wao anamuita Michael. Ni aje mzee?
Safi kaka, safi.
Yaani zile style za kunacheza pale juu ndo za Michael Michael, si?
Ya kabisa.
Mimi nimeenjoy, nimeona vibe limekuwa ni kali zaidi. Music showcase imekuwa ni ya tofauti sana nyumbani Zanzibar. No one can assist this. Anasema dai bwana ni kitofauti zaidi. Kwa nini imekuwa kama kule Tanzania bara hivi vibe limeeleweka?
Mi kikubwa ninachoweza kusema kwamba kikubwa ni wapongeze viongozi wetu kwa sababu wao ndo wametufanya sisi, wametuandaa tukafanya kitu kilichokuwa bora, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwamba kwenda kambi kufanywa vitu. Tumefundishwa vitu vingi, ndio maana tukasema kwa vile tumefundishwa vitu vingi na sisi tunataka kuonyesha, kuwapa nguvu ili tufanye kitu kizuri zaidi.
Mzee, leo umepiga kitu kama Michael.
Yes.
Umepiga midude ya ajabu, watu wanashangaa vibe limetokea wapi lile.
Kiufupi ni kujiamini na kurespect kazi yako ambayo unafanya. Yeah, kwa hiyo nimefanya vile kutokana na naipenda kazi yangu, na isitoshe pia nimeaminisha Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla kwamba tuna vitu vingi ambavyo vya kufanya na Zanzibar kuna vipaji vingi vilivyokuwa vizuri.
Kuna watu walikuwa waamini Zanzibar Showcase kama itafanyika. Nadhani kitu kikubwa kimefanyika na kimeonekana. We, nini maoni yako kwa uongozi mzima ambao ulikuwa unawasimamia katika show nzima?
Maoni yangu mimi nawaambia kwamba wasivunjike moyo kwa sababu maneno binadamu ni kawaida yao kusema. Kwa hiyo naamini kitu ambacho walichokifanya ni kikubwa, kwa sababu mpaka leo kuna watu wanatamani kuiga kile kitu ambacho walichokifanya wao. Kwa hiyo mimi naamini ni wametengeneza kitu kizuri, wametuunganisha wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo wametutengezea respect na heshima kubwa ambayo watu walikuwa wanadharau, lakini sasa hivi wametuheshimisha. Kwa hiyo mimi ninachowaambia waendelee kufanya kama hivi kwa mara nyingine, kwa kizazi hadi kizazi, kwa sababu najua baada ya sisi kuna na ndugu zetu. Kwa hiyo naamini walichokifanya watakuwa ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambao watakao kuja.
Wazee kunipa taarifa wanasema we na Sulu mna undugu eti.
Yes, Sulu ni my brother. Nimekaa naye siku nyingi sana, kwa hiyo hata muda wote mimi nikitaka kwenda kwao naenda. Kwa hiyo unakuta yani ni ndugu, kwa sababu udugu wetu kama amenilea, kwa sababu kipindi niko mdogo nilikuwa ni kama dansa wake. Kwa hiyo bibi yake, mama zake, familia yake kiujumla, kwa tulikuwa tunafanya vitu vikubwa, kwa sababu hata kwao mimi nilikuwa nalala. Kwa hiyo imekuwa ni as a brothers tunaishi.
Hongera sana bro.
Asante kaka.
Bonge moja la artist.
Asante.
Tari Zanzibar.
Asante. Asante.
Asante ndugu yangu.